Ukiwa unasikiliza sauti hii basi hujui hujakosea kabisa, kwa sababu huko pande sahihi kutokea 255. Hapa nazungumzia Planta Media na stori kibao ambazo zimekuwa zikitrend zaidi na kupeta kwenye mitandao ya kijamii. Nikupe scenario fupi tu, alafu kila kitu utakuwa unakielewa kuanzia hapo. Hivi ushaweza kuingilia ama utaweza kuingilia beef ambalo linakuwa linamhusisha Simba pamoja na Sisimizi? Yaani Simba amkanyage Sisimizi, alafu Sisimizi aingie kwenye sikio la Simba. Beef hili ni bifu tata kabisa, alafu mwisho siku mtu unakuwa unashindwa kuelewa uingie upande wa Simba ambaye ameonekana kumkanyaga Sisimizi ama uingie upande wa Sisimizi ambaye ameamua kuingia kwenye sikio la Simba. So sisi ni Planta Media ambao sisi tunakusanyia na kuletea yote ambayo amekuwa yakipatikana ukakasi, alafu sisi tunakuletea wewe kama shabiki ulete mistari yako, unauona ni nani ambaye amekuwa akifanya poa kabisa ama nani amekuwa akimzingua mwenzie. So I go by the name TUPY Tupi, alafu kila kitu kinakuwa kina go down kabisa safi kupitia hapa Planta Media. Scenario imeshaweza kueleweka. Nikienda kwa jina la Simba anafahamika, huyu ni baba lao, the mastermind katika mziki ambao amekuwa akiufanya. Namzungumzia DIAMOND Platnumz ambaye mziki ambao amekuwa akiufanya ni mziki mkali kabisa. DIAMOND ametikisa ndani na bongo na nje Tanzania, lakini vile ameendelea kutikisa zaidi na zaidi. Na tufahamu tu DIAMOND Platnumz ambaye hajakuwa tu mwanamuziki, lakini vile vile ni CEO wa vitu vingi sana. Ni CEO WCB ambaye yeye ni record label yake ambaye amekuwa akiwasimamia wanamuziki mbalimbali, lakini vile vile ni CEO wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. So tunaelewa kabisa so lazima la mashup la Wasafi FM na Wasafi TV ni bonge moja la mashup. So DIAMOND Platnumz hajaishia tu kwa msanii ama mwanamuziki, lakini akaingia kwenye fame nyingine kabisa kuwa kama mwanabiashara bora kabisa ambaye huko pia amekuwa akikusanya mkwanja mrefu zaidi na kuendelea kumpa jina kubwa zaidi kama msanii ambaye amekuwa na sehemu nyingi zaidi ya kuendelea kupata kipato chake cha kila siku akiwa anaingiza kwa kutumia tu jina lake hilo ambalo linafahamika kama DIAMOND Platnumz. By the way, basi kama umeingia kupitia mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram, ambao utakuwa umekutana na ile beef, unazungumzia beef la Sisimizi pamoja na beef la Simba, ambalo kila mmoja anakuwa anashangaa wapi pa kukalia, kila mmoja anakuwa anajiuliza wapi pa kwenda kusimamia, alafu wapi pa kwenda kutetea. Lakini sisi kama Planta Media hatuna maamuzi, lakini sisi tunakuja tunakuletea habari, alafu wewe mwenyewe utajua ni engo gani ya kukalia, alafu kitu gani ambacho wewe utakuwa unakisimamia. Story iko hivi, DIAMOND Platnumz ambaye ni mmiliki halali kabisa wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, na tufahamu Wasafi TV ama Wasafi Media ambazo pia zimekuwa zikipatikana kupitia mitandao ya YouTube, zimekuwa na story kadhaa ambazo zimekuwa zina post kupitia mitandao yake hiyo. By the way, Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Wasafi wamekuwa ni watu ambao wanapost vitu mbalimbali. Inawezekana ikawa ni show za wasanii, inawezekana zikawa ni kazi za wasanii kupitia Wasafi, ama ikawa ni show yote ambayo imekuwa inarushwa kupitia Wasafi TV ama Wasafi FM. Kama wewe ni msikilizaji pendwa kabisa wa Wasafi TV kama vile unavyosikilizaga Planta Media, basi utaelewa kuna zile story ambazo zinaendaga kwa hashtag the storybook. Ni story fulani hivi matata kabisa ambazo kwa pande hizo zinaleta zile story ambazo zilikuwa zinasikikaga mwanzoni ama zamani, alafu mtu anakuwa anakusimulia, zinakuwa ni story kali kabisa na story tamu ambazo huenda ukazisikiliza unapata kitu fulani. Kama ulikuwa hujui nini ambacho kinaendelea kwenye dunia, basi unakuwa unakijua kupitia hapa Wasafi TV. By the way, tunafahamu jamaa ambaye alikuwa anatoa story kali kabisa kupitia Wasafi TV ambazo ilifanya pia Wasafi kuweza kuwa na fan base kubwa sana, ama vile vile Wasafi ikakubalika zaidi kwa kuwa ni watu ambao wanatoa story kali, kwa sababu DIAMOND alitumia kipengele hicho cha story kubrand Wasafi TV yake kupitia mtandao wake wa YouTube ambao ulikuwa unamuingizia mkwanja mrefu zaidi, lakini vile ikasababisha kuendelea kupokea mashabiki wengi zaidi kwa sababu ya story ambazo zilikuwa zinatolewa pande hizo. By the way, jamaa ambaye alikuwa anajihusisha na kutoa story hizo ambaye alikuwa chini ya kitengo cha Wasafi TV kupitia YouTube, ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni kurekodi hizo story na kuweza kuzituma kupitia YouTube channel, alikuwa anafahamika kwa jina la Mtigwa. So far hili jina haliwezi likawa ngeni kabisa. Nikikwambia Mtigwa the Storybook basi utaelewa kabisa. Alikuwa anapatikana kupitia Wasafi TV na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anarusha story kali kabisa kupitia YouTube channel hiyo ya Wasafi TV. Issue iliyoingilia hapa kati lile neno la hashtag nitakukera zaidi, huenda ambalo watu wengi tulikuwa tujafahamu dongo hile ambalo DIAMOND Platnumz pamoja na Esma na mama yake Mama Dangote walikuwa wamelisuka ni dongo ambalo walikuwa wamemrushia mtu gani. Unaambia issue ilianza baada ya huyo Mtigwa wa Storybook ambaye alikuwa anatengeneza story kali na kutengeneza mashabiki zake kupitia Wasafi Channel ambayo ilikuwa inapatikana kupitia YouTube channel. Alikuwa ni mtu ambaye ameanza kuzingua baada ya kufanya vizuri kabisa na akaanza kuzingua na kuleta milolongo katika kazi ambayo amekuwa akipewa. So DIAMOND Platnumz akaamua kuingia kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaona yo, nimeanza kwa kutoa dongo, alafu kama kidesign fulani dongo alijamfikia muhusika. So DIAMOND aliamua kutype kupitia ukurasa wake wa Instagram na kurusha moja kwa moja ile hashtag ya nitakukera zaidi na kueleza kwamba hii nitakukera zaidi ya 2020 alikuwa ameidedicate moja kwa moja kwa nane ambaye alikuwa anafahamika kama ni Mtego The Storybook kupitia Wasafi TV ambaye alikuwa anapatikana kupitia Wasafi Media ndani ya YouTube channel ambayo alikuwa anamilikiwa chini ya DIAMOND Platnumz. So DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuposti vipi picha yake, alafu kwenye caption ambayo aliambatanisha nayo ndio caption ambayo Watanzania ama watu mbalimbali tulikuwa tunajiuliza kwa nini Mtego sasa hivi amekuwa asikiki tena kupitia story ambazo zimekuwa zinapigwa kiukali kabisa kupitia Wasafi Media ndani ya YouTube channel hiyo ya Wasafi Media. So DIAMOND aliandika hivi, ni kinukuu, ni kuua tu, alafu akaandika round hii unaua kweli kweli, ila tu mi kauli yangu ni ile ile. Yani akaendelea kwa kusema hivi, tunasubiria tu na wewe ukashimulie hadithi zako, stori zako book 2 3, alafu baadaye ukisifiwa uanze kutuvutia bangi, pombe, kutuvimbia wenzio, kutijia ofisini muda unaojisikia na maneno ya kashifa kuwa bila wewe hakuna The Story Book. Akaandika hivi hapo, akaweka kimoji fulani kama cha kitabu ambacho kilikuwa kinasoma, ambacho kilikuwa kinahadithia mambo mbalimbali kupitia Wasafi Media kwa kwenye YouTube channel ya Wasafi Media. Akamalizia kwa kuandika maana vijana bwana na wafahamu nyie, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha kucheka. So hii ilikuwa ni kauli ambayo DIAMOND Platnumz aliitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada maneno maswali kwa ni mengi zaidi, kwa nini Mtego ametolewa kupitia habari nzima ambayo inafahamika kama The Storybook, ambaye alikuwa anaonekana kuhadithia kikali zaidi, lakini vile alikuwa anaonekana kuvutia mashabiki wengi zaidi kwa upande wa YouTube channel hiyo, kwa watu wengi walikuwa wanapenda kusikiliza story zake. Sasa hivi jamaa ambaye ameshikilia kitengo hicho anajafahamika kama Jamal April. Jamaa huyu ambaye tunafahamu alikuwa yeye ndio anamwandikia story, alafu mzee mzima Mtego alikuwa anapita nazo na story. Ukweli upo katika sehemu yoyote, mfanyakazi fulani hapa kupitia Wasafi ama kupitia sehemu yoyote anaweza akawa na longa kiukali zaidi kushinda mwenzie. So inachoonekana sasa hivi ni kwamba Mtego ni mtu ambaye alikuwa anafanya poa sana kupitia kipengele hicho cha The Storybook, lakini kwa sababu ya story zake alivyokuwa anafanya vikali akatengeneza mashabiki zake ambao bado wameendelea kumwamini na vile vile wameendelea kumhitaji hata baada ya kuzingua kupitia Wasafi Media. Swali lililopo sasa hivi ni kwamba DIAMOND Platnumz ameamua kumsimamisha kazi Mtego baada ya kuona kwamba jamaa alikuwa anazingua kinoma noma kwenye shauri yake ambayo amekuwa akifanya. Anaonekana kwamba jamaa huyo Mtego alikuwa anajihusisha na masuala mzima ya bangi na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya kwa kujivunia tu kwa sababu ya jina lake kubwa ambalo alikuwa amelipata baada ya issue nzima ya The Storybook ambayo alikuwa anafanya kupitia Wasafi Media. Kwa hiyo sasa hivi jamaa ambaye amekuwa akishikilia nafasi hiyo ya nazungumzia Mtego ambaye anafahamika kama Jamal April, ambaye yeye ndo alikuwa anamwandikia mzigo Mtego, alafu Mtego alikuwa anapita naye. Unaambia sasa hivi analonga vibaya sana. Yaani kama anakuwa analonga vizuri kwenye story bado hajafika kwenye kile kitengo ambacho Mtego alikuwa anafanya poa zaidi. So kidesign fulani Wasafi inaweza ikawa imetikisika, lakini unaambiwa hii ni scenario case ambayo inasumbua sana kwa watu wote au watu mbalimbali. Imagine kama wewe ni mfanyabiashara ambao unakuwa na mfanyakazi wako pendwa kabisa anafanya poa, alafu mwisho siku anakuwa analeta mizinguo mingi zaidi. So unakuwa kwenye ile nafasi ya kuogopa kumtoa kwa sababu tayari kuna mashabiki ambao unakuwa unaogopa utawapoteza, lakini vile unafahamu ukimtoa uende utaleta kampuni yako ama utaleta bidhaa zako kuwa salama zaidi. So hichi ndio maamuzi ambayo DIAMOND aliamua kupita nayo. So DIAMOND ameamua kumtoa na kumuingiza Jamal April ambaye yeye sasa hivi ndo amekuwa akikalia kile kiti cha kutengeneza The Storybook ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia Wasafi Media. Baada ya ile caption ya DIAMOND Platnumz kuelezea kwamba huu mwaka ni mwaka kuua tu na kuelezea vitu mbalimbali kuhusiana na yule kijamaa ambaye alikuwa amezingua kupitia Wasafi na sasa hivi kumuingiza huyu Jamal April. Jamal April ameamua kucomment pia kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii DIAMOND Platnumz ambaye yeye pia amekuwa akipata lawama nyingi sana kwamba yo mzee babu umekuwa uleti zile story ambazo Mtego alikuwa anatupatia, bila watu kukumbuka kwamba mjee huyu ambaye anafahamika kama Jamal yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaandika vionjo mbalimbali na kuingizia mikwaju mbalimbali kuhusiana na hizo hashtag the storybook. So issue ambayo imekuwa ikionekana sasa hivi ama issue ambayo imekuwa ikisemekana sasa hivi ni kwamba watu wamekuwa hawaelewi kabisa kile ambacho Jamal amekuwa akikifanya. So Jamal alichoamua naye kukazia kwenye ile caption ambayo DIAMOND Alikuwa amepita nayo baada ya kuelezea kwamba sasa hivi amempa kitengo Jamal, lakini anachoendelea kumwomba zaidi Jamal kwamba katika kitengo hicho ambacho alimpatia basi asije kufanya kama vile ambavyo mwenzie amefanya. Hapa namzungumzia mzee mzima Mtibwa. So yeye Jamal akaamua naye pia kupita kupitia caption ya DIAMOND Platnumz, alafu yeye akaamua kuijazia zaidi. Aliandika hivi, nikinukuu, aliandika hivi hashtag DIAMOND Platnumz, akaandika hivi round hii kwa kweli itakuwa ni ya moto zaidi, sijui zitapishana vipi trending pale YouTube. Anazungumzia zile story ambazo zilikuwa zinabamba zaidi kupitia YouTube channel hiyo ya Wasafi Media ambayo ilikuwa inazungumzia hashtag the storybook. Akaendelea kwa kusema hivi, kinachonisukuma ni kuhakikisha hizi simulizi za kiuchunguzi na akili nyingi, simulizi za kuvutia na za kiufundi kiuandishi ambazo wengine hawawezi kuziandika. Mimi najitoa kuwaandikia mashabiki wa kweli kupitia hashtag the storybook mradi. So yeye ameendelea kujidhatiti, lakini vile kama kumtia moyo DIAMOND Platnumz ambaye amekuwa akipoteza mshikaji wake ama mtu ambaye amekuwa akiandika story kubwa zaidi ambazo zilikuwa zikitrend na kuileta Wasafi Media kwenye ile number 1 kabisa kuwa ina trend zaidi na kutoa story kali kupitia hapa Tanzania. Na jamaa alichoamua kuagiza ama jamaa alichoamua kuhakikisha zaidi kwamba yeye pia atakuwa anafanya story kam kabisa na story kali kama vile ambavyo alikuwa anafanya Mtibwa ama zaidi ambavyo alivyokuwa anafanya Mtibwa. Sasa hivi tumeelewa ile hashtag nitakukera zaidi, huenda ilikuwa ni hashtag ambayo imepikwa maalum kabisa kwa ajili ya kumsukumizia Mtibwa. Unaambiwa issue nzima baada ya Mtibwa kusimamishwa kazi kupitia Wasafi imekuwa ni sakata ambalo kama mashabiki ndio wamelibeba zaidi. Tunafahamu mashabiki huenda wakawa na nguvu kubwa sana kumsimamisha msanii wao kuweza kurudi kwenye kazi, ama vile mashabiki wakawa ni watu ambao pia wanaendelea kuongeza chuo chachu zaidi ya mtu huyo kuto kurudi kazini. Bado DIAMOND Platnumz ameendelea kuonekana kusimamia maamuzi yake ya kuto kutaka kumrudisha Mtibwa kabisa kupitia Wasafi. So lazima la DIAMOND kuhangaishwa sana na watu wake ama wafanyakazi wake kupitia Wasafi ama sehemu fulani imekuwa ni swala la kawaida zaidi, na inaonekana mara nyingi ambapo DIAMOND akija kufanya maamuzi basi watu wanakuwa wanachukulia kama maamuzi ambayo DIAMOND amekuwa akifanya ni maamuzi ambayo hayako sahihi kabisa. Huenda watu wamekuwa wakichukulia nafasi ya mwajiliwa lakini bila kuangalia nafasi ya mwajili ambaye yeye pia amekuwa anatoa pesa, amekuwa anatoa mkwanja, lakini vile amekuwa akiinvest sana juu ya mwajili wake huyu ambaye amekuwa akimwajili kwenye biashara yake ama kwenye kazi yake mbalimbali ambaye yeye amekuwa anasababisha kuingiza kipato kwenye biashara hiyo. Na moja ya mfano hai kabisa ambao tunafahamu, naweza nikakwambia Wasafi walikuwa na watu mbalimbali ambao wanafanya poa zaidi. DIAMOND Platnumz alikuwa na designer wake ambaye alikuwa anamvalisha vizuri sana, anafahamika kama Qboy Msafi. Mwisho siku Qboy alichokuja kuchomolewa kupitia Wasafi ni sababu za kipumbavu tu ambazo watu wengi tunakuwa tunazikumbuka. Qboy alianza kuanzisha vurumati ambalo mwisho siku yeye mwenyewe akaja kukiri kwamba alikuwa na haki zima ya kutolewa kupitia Wasafi Media. Lakini baadaye watu wengi zaidi walikuwa wanaamini kama DIAMOND alikuwa amefanya uonevu mkubwa sana juu ya kitu ambacho alikuwa amekiamulia kwa Qboy. Ukirudi tena Harmonize ambaye alikuwa ni msanii safi kabisa kupitia Wasafi TV, ambaye labda kitoka DIAMOND yeye ndo alikuwa anafuatia. Huenda DIAMOND alichukua maamuzi magumu zaidi baada ya kukubali Harmonize kuondoka kupitia Wasafi Media. Lakini fahamu ya kwamba Harmonize alikuwa ni msanii ambaye anafanya kali sana, lakini vile vile ni msanii ambaye aliweza kuifikisha Wasafi sehemu fulani. So kuondokewa kwa mtu, kuondokewa kwa mwajiliwa, kuondokewa kwa mwajili huenda ni kitu cha kawaida sana, lakini mwisho siku watu wengi wamekuwa wanapita na ile negativity ya kuona kwamba DIAMOND amekuwa akikosea zaidi, ndio maana aidha waajili wake wamekuwa wakiondoka ama watu ambao amekuwa akifanya nao kazi wamekuwa wakiondoka. Hili ni neno tu ambalo tumekuwa tukiliongea, lakini wewe kama shabiki ama wewe mtu ambaye umekuwa ukisikiliza scenario hii, basi wewe pia unaweza ukadiscuss na kuweza kuiongelea kiupande wako. Wewe unaona DIAMOND Platnumz alichofanya ni kitu sahihi zaidi, ama jamaa ambaye anafahamika kama Mtibwa ni mtu ambaye alizingua na alichofanyiwa basi ni kitu ambacho kimekuwa kikimstahili? Endelea kucomment kupitia hapa YouTube channel yako hii ya Planet Media, ikiwa na sisi pia tunaendelea kuletea story kali kabisa ambazo zinakuwa zikitrend kupitia 255. Endelea kusubscribe na kuwa kengele only kupitia YouTube channel yako hii ya Planet Media.